Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kukukaribisha katika somo letu, na leo tunajifunza namna Mungu anavyokupokea unapoenda kwake kumwomba. Namna Mungu anavyokupokea unapoenda kwake kumwomba. Unaweza ukawa unajiuliza swali kwamba je, ninapoenda mbele za Baba kuomba, je, Baba ananipokeaje? Unaweza ukawa unajiuliza swali kwamba ninapoenda mbele za Baba Mungu kuomba, je, Baba ananipokeaje? Ni swali la kila mtu ambalo nadhani kila mtu anakuwa anajiuliza swali hili kwamba ninapoenda mbele za Baba, Baba ananipokeaje? Zamani mimi nilikuwa nafikiri kwamba Mungu ni Mungu mkali sana, Mungu ni mwepesi wa hasira na kadhalika. Kwa hiyo ukifika wakati wa kuomba, nikawa nawaza sana, sasa Baba Mungu atanipokeaje? Wakati wa kuomba ukifika, nilikuwa nawaza sana kwamba Baba Mungu atanipokeaje, kwa maana mimi ni mwenye dhambi, nimekosea hili, sikufanya hili na kadhalika. Ilifika wakati mpaka nikawa naogopa kwenda mbele za Mungu kuomba. Ilifika wakati nikawa naogopa kwenda mbele za Mungu kuomba. Lakini siku moja Roho Mtakatifu alinifunulia jambo ambalo namna ambavyo Baba Mungu anatupokea sisi watoto wake tunapokwenda mbele zake kuomba. Siku moja Roho Mtakatifu alinifunulia jambo namna ambavyo Mungu anatupokea sisi watoto wake tunapokwenda mbele zake kuomba. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 32 utakuta habari za mwana mpotevu. Ukisoma kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 mpaka 32 utakuta habari za mwana mpotevu. Huyu mwana mpotevu aliomba urithi kwa baba yake na akaenda nchi za mbali. Alipokuwa huko akatapanya mali zake kwa maisha ya uasherati. Baada ya kuishiwa huko alipitia changamoto nyingi sana, lakini aliamua kurudi kwa baba yake. Ukisoma katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 18 mpaka 19, Biblia inasema hivi: nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Mstari wa 19, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Tazama mwana mpotevu anavyosema moyoni mwake kwamba nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Ndivyo ambavyo mwana mpotevu alivyopanga moyoni mwake kwenda kumwambia baba yake. Na tuna swali la kujiuliza hapa. Je, baba yake atampokeaje huyu mtoto? Tazama, mtoto aliomba urithi kwa baba yake na akapewa, na akaenda akautumia urithi vibaya na ameharibu kila kitu, mali zimepotea na urithi wote amepoteza, na anajiuliza kurudi kwa baba yake. Je, baba yake atampokeaje? Ukisoma kitabu cha Luka 15 mstari wa 20 umetujibu swali hili. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamuonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Tazama Biblia inavyosema katika Luka 15 mstari wa 20. Akaondoka akaenda mbele, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamuonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Hapa kuna jambo la kujifunza. Na jambo la kwanza la kujifunza kutoka kwenye Luka 15 mstari wa 20 ni kwamba tunapoenda kwa Baba kuomba, Baba hutuonea huruma. Nadhani umeona jinsi baba mwana mpotevu alivyomtazama mtoto wake kwa mbali akamwonea huruma. Na sisi tunapoenda mbele za Baba kuomba, Baba hutuonea huruma. Kumbuka kwamba yeye ni Mungu wa huruma. Jambo la pili, tunapokwenda kwa Baba kuomba, Baba hutukumbatia kwa upendo. Tunapoenda mbele za Baba kuomba, Baba hutukumbatia kwa upendo. Unaweza ukatazama mwana mpotevu alivyofika nyumbani kwa baba yake, baba yake akamuonea huruma na baba yake akaenda mbio akamwangukia shingoni. Baba yake alimkumbatia kwa upendo. Na sisi vile vile tunapoenda mbele za Mungu kuomba, Mungu anapotutazama watoto wake tumekuja mbele ya uso wake, huyo Mungu anatukumbatia kwa upendo.
Pointi ya tatu, tunapokwenda mbele za Baba kuomba, Baba hutuangukia shingoni na kutubusu sana. Unapoenda mbele za Baba kuomba, Baba anakuangukia shingoni na anakubusu sana, anafurahi we kwenda mbele zake. Kwa hiyo hata Mungu tunapoenda mbele zake anatubusu kwa furaha, akifurahi sisi kwenda kwenye uwepo wake. Haijalishi tumekosea nini, haijalishi tulitumia vitu vibaya, lakini Mungu anapotuona tunapoenda mbele zake tunasema, Baba nimekosa mbele ya mbingu, Baba nimekosa mbele yako, ninaomba unisamehe. Ye Mungu anakupokea, anakukumbatia, anaanguka shingoni mwako na anakubusu pia. Jambo la nne, tunapokwenda kwa Baba kuomba, Baba hutusikiliza kwa upendo na kujibu maombi yetu. Unaweza kuona mwana mpotevu alipoenda kwa baba yake, baba yake alimsikiliza na alimsikiliza kwa upendo mkubwa, na baba yake akajibu maombi yake zaidi ya vile alivyoomba. Kwa na sisi tunapoenda mbele za Bwana, haijalishi umefanya kosa gani, usiogope kwenda mbele za Baba. Ukienda mbele za Baba, ye Baba atakuonea huruma, Baba atakukumbatia kwa upendo, Baba atakuangukia shingoni, atakubusu, Baba atakusikiliza kwa upendo na kujibu maombi yako. Kwa hata kama kuna jambo gani ndani ya moyo wako linakusumbua na linakutisha, unakuwa unaogopa kuomba, unaogopa kwenda mbele za Baba, huna ujasiri wa kwenda mbele zake, lakini tambua kwamba Mungu ni Mungu wa huruma, Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ni Mungu ambaye anafurahi kuona watoto wake tunapoenda mbele zake kuomba. Kwa hiyo mpendwa, usiogope kwenda mbele za Mungu kuomba. Tambua kwamba Mungu anafurahi sana kuona watoto wake tunaenda mbele zake kuomba. Mungu wa mbinguni akubariki kwa somo hili. Ubarikiwe sana.